Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta hii leo ilielekezwa katika kaunti ya Vihiga magharibi mwa nchi, ambapo rais alizindua hospitali yenye huduma za kisasa za afya ambazo rais amesema zitapiga jeki huduma za afya katika eneo hilo.
Indeed, as you are aware, in the past 4 years, my government has made great investment in healthcare by expanding and improving the infrastructure. My government has equipped Vihiga County Referral and Emuhaya hospitals.
That since 2013 we have made significant progress in the implementation of this health agenda, and that has resulted in the improved access.
Viongozi hao wa Jubilee wakiwataka wenyeji wa Vihiga kupigia kura sera za maendeleo, wakitoa mifano ya miradi ambayo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imeanzisha katika mkoa wa Magharibi.
That as a country, we are on a campaign mode. But this event has given me great pleasure because it shows how Kenyans should always remain focused on development and service delivery.
We have heard His Excellency the President pledge, not once, twice, and he has said in the unlikely event that he loses the election, he's ready to accept the results. He has also challenged his colleagues, and we are urging the church to also challenge them.
Katika kaunti ya Nyandarua, naibu wa Rais William Ruto alihudhuria ibada katika kanisa la PCEA Ol Kalou na baadaye kupigia debe kuchaguliwa tena kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Tunaelewana watu wa Naivasha?
Ruto baadaye alivuka hadi kaunti jirani ya Nakuru na kuwahutubia wananchi katika eneo la Naivasha na kurejelea suala la wakimbizi wa ndani kwa ndani, huku akimkashifu vikali kinara wa NASA Raila Odinga kwa kuahidi kuhalalisha pombe na chang'aa iwapo atachaguliwa.
Sasa ukihalalisha chang'aa, tayari tuko na shida ya ulevi Kenya hii na madawa ya kulevya. Ni kweli ama si kweli? Alafu unaongezea juu ya shida ya ulevi tayari iko Kenya na madawa ya kulevya, unaongeza chang'aa na busaa juu yake, ati umeweka leseni. Sio ni kupotea ile ya kupotea ya mwisho.
Sisi tumeangazia nguvu zetu zote kama Jubilee kuuza sera za kuunganisha Wakenya wote.
Na tunasema wakati tunaelekea kwa uchaguzi huu mwingine, tunataka kukupea 70 plus 1%.
Naibu Rais akiahidi kuwa serikali ya Jubilee itaendeleza rekodi ya maendeleo nchini. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.